Katika maombi. Wakati unataka kuomba mtu mliokosana kitambo anakuja na hujamsamehe, hauna upenyo. Hata kama ni mkeo hauna upenyo, hata kama ni bwanako hauna upenyo. Unajaribu kuvuta mbingu lakini hautoboi kwa sababu laini haiko sawa. Ama vipi? Ni sawa, ni kama unataka kupiga simu alafu laini haiko sawa. Utaambiwa pengine mteja unamtafuta hapatikani kwa sasa ama kitu kama hiyo. So ni muhimu kuhakikisha kwamba laini zetu ziko sawa ili tusijenge ukuta wa hasira katika maisha yetu. Waebrania 12, 14, 15 itakusaidia katika hiyo. Na nafikiri mtu angetafuta kusoma hapo ninapotaja hizi mbili nikimalizia. Mtu anatafuta hiyo Waebrania 12, 14, 15. Hatari ya tatu haraka haraka. Hatari ya tatu ya kutosamehe ni hatari za kiafya. Hatari za kiafya, health complications. Kutosamehe kunasababisha hatari za kiafya. Kwa mfano, inaweza ikasababisha vidonda vya tumbo kwa sababu ya stress mingi, ukapata ulcers. Inaweza kukuletea ugonjwa wa moyo, pressure na vitu mingi kwa sababu umekuwa na accumulated anger, umekuwa na accumulated stress kwa mtu ambaye alikuudhi, na labda yeye hata anakula chapati na maharage kule aliko, wewe umebaki ukimshikilia. So wakati mwingine tunapatwa na magonjwa ya hali za afya kutatizika kwa sababu tumekosa kuwa na kusamehe, na hiyo inasababisha stress, inasababisha, kumbuka, stress unapoifuatilizia ikishika akili inashuka mpaka kwa moyo, inashuka mpaka kwa tumbo. Na inasababisha, by the way, nilipokuwa nikifuatilizia nikapata kwamba stress inashika akili, alafu hii akili imeconnect mpaka kwa tumbo. Kule kwa tumbo kuna acid kule, wenye sayansia wataturekebisha. Kuna acid fulani ambako huwa kanasaidia ku digest chakula. Is it hydrochloric acid? Ni hydrochloric acid. Nilipokuwa nikichunguza chunguza nikapata kumbe kale ka acid huwa wakati kama umetia mahasira na stress mingi kana produciwa kule katika matumbo. Na kakiproduciwa kanahitaji kapate chakula ili kachangamkie. Kakikosa chakula katagusa matumbo. Na kwa sababu ni acid katachoma, na ndio unapata vidonda vya tumbo. Mwingine atasema ni maharage. Unakula maharage. Ndio maana huwa naambia wenzangu, hii tabia ya kushika tama kila saa ina hatari. Wewe hujajua, lakini kila saa ndio wewe na hivi. Hii tabia si nzuri. Mwambie mwenzako achana na hii tabia. Si nzuri. Itatoka huko ianguke kwa tumbo, wachome matumbo, mwisho unalia. Ama itoke huko ianguke hapa kwa roho, kwa moyo, sio? Ikianguka kwa moyo, kwa sababu unahitaji, unafikiria sana, unahitaji nguvu nyingi, na zile nguvu zinatoka kwa, si kuna blood ambayo inazungushwa huko, ambayo ndio inaenda ina produce energy, si ndio? Sasa kwa sababu ya hii imesumbuka, hii inabidi isukume damu kwa haraka ili uweze kupata ile nguvu ya kuhimili kile kishindo. Maana wewe una kishindo kikubwa sana, wewe mwenyewe hujui, lakini wewe unatumia nguvu sana nyingi wakati kama huu. So ili mwili uweze kukumbana na hiyo hali inahitaji nguvu mingi. Haya, moyo unasukuma damu kwa haraka. Sijui kama unafikiri ni masomo ya darasani. Hapana, yanasaidia we. Haleluya. Unasikia mtu anashikwa na ugonjwa wa moyo.
Anashikwa na pressure. Uelewa sasa? Kwa sababu gani? Ingine wacha tu kusema ile alikuwa anafikiria sana pengine ana mashida mengi. Mashida mengine ni kukosana na watu tu. Yaani umeshikana na watu, umekosana na watu na hutaki kuachilia. Unaishi nao usiku na mchana, umetembea nao kwa mgongo, wengine umeweka juu ya kichwa, wengine ukikaa kwa gari uko nao kuliko wache nyumbani umeenda nao. Yaani wengine umeingiza kwa mfuko, yaani umepambwa, umebeba na kila aina ya. Wengine ni wazito kama yule mama kule mara tatu ya mimi umebebana naye utamweza mwenyewe ni 1 GB. Tena unabebana na watu wazito wazito, hautaweza. Au ukifika sasa afya itatatizika kwa sababu una stress mingi. Bwana tusaidie kuondoa hiyo ili tuweze kuepuka magonjwa mengine. Tunaweza tukayaepuka magonjwa mengine, tunaweza tukayaepuka kwa dawa rahisi ya uponyaji. Ndio maana tukasema it is also a healing ministry, Yakobo 5:16. Na ya mwisho katika hatari za kutosamehe ni kuwa tunanajisika, tunakuwa vyombo najisi, tunakuwa vyombo najisi kama tunanajisika. Hatukui watakatifu kama Baba yetu alivyo takatifu. Kumbuka tunapokosa kusamehe ni kama tuna entertain uovu. Kwa hivyo ule usafi unatoka, chombo kizuri kinachafuka, kinaharibika. So wakati tunapomwendea Mungu anatuona kwamba tumechafuka na hatukai sawa. So we become defiled vessels. We become defiled vessels. Ni vyombo ambavyo vimechafuka, vimenajisika na tunahitaji tusaidiwe, tuoshwe. So kuoshwa, tunarudi kule kwa sabuni, ni msamaha. Sabuni ni msamaha. Tusamehe, tunaachilia mioyo yetu inakuwa huru, tunakuwa kama Baba yetu aliye mbinguni. Maana kama Bwana ungehesabu makosa yetu, wale ambao hawakuwa, Zaburi 130 mstari wa 3 na 4. Kama Bwana ungehesabu makosa yetu, ni nani angesimama? Ni nani angesimama? Hakuna. Lakini Mungu anatusamehe daily ili kwamba aogope. So ina maana kwamba tunapokuwa na roho ya kusamehe, tunakuwa na tabia ya Mungu. We become like God. Msamaha inakuwa kama sabuni, disinfectant, detergent ambayo inatusafisha, tunakuwa na tabia ya Mungu ya kusamehe. We can accommodate anybody. We can live with anybody around us and in our surroundings. Sababu gani? Kuna vitu vya siri ambavyo tumevigundua na vinatusaidia kuishi na kuweather all situations and conditions. Ninajua kwamba si vitu rahisi hivi, ni vigumu, lakini kwa sababu tunakuwa katika na kuongezeka katika ufahamu wa Mungu, hatua baada ya hatua tutakomaa na tutafika katika viwango vya kuweza kubebana na hata yale ambayo tunafikiria hatuyawezi. Sababu unasema lisilowezekana kwa mwanadamu si sawa na Mungu, kwa maana kwa Mungu yote yanawezekana. Yale ambayo tunashikilia tunasema kama hayawezekani kusamehe, hatuwezi kusamehe, sisi ni wanadamu, lakini ukweli wa Mungu yote inawezekana na inaweza ikasamehewa. Mama Eva, ungeniuliza swali lakini naomba usiniulize. Hata hili pia linaweza kusamehewa, linaweza kusamehewa hata hilo pia ambalo uko nalo humo akilini. Usiniulize kwa sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So nimefika mwisho kwa leo. Naomba niweze kuomba napomalizia kwamba Bwana atusaidie tuwe vyombo vya msamaha na itusaidie jambo la msamaha litusaidie katika maisha yetu, maana hatimaye tunalenga mbingu, na tumesema kwamba kuna hatari kama hatuwezi kuwa watu wa kusamehe. Hatari moja ni kwamba tunaweza tukaikosa mbingu, na hiyo ndio inatufanya kila siku tunaenda kwa ushirika, kila mara tunaomba, kila uchao tunajibidisha kuwa karibu na Mungu, kwa sababu kuna mbingu mbele yetu. Lakini naomba Mungu atusaidie tusibebwe na mafundisho machafu kama hii ambayo tumeambiwa sahihi.
Watu wananunua plot mbinguni. Hiyo waachie wengine, yasikubebe, kwa sababu wewe umepata mafundisho ya sawa, na mimi utalindwa na Bwana atakusaidia. Na tuombe. Mfalme Yesu, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa neema ambayo umetupea kushiriki neno lako na kujifunza kutokana kwako. Neno lako ni kweli, tunalipokea kwa shukrani, na kama vile unashauri katika Yakobo ni kwamba tusiwe tu wasikiaji wa neno, bali tuweze kuwa wasikiaji na watendaji. Naomba Bwana ukaweze kusaidia kuwa watu wa kusamehe, maana kwa kufanya hivyo tunachukua tabia ya Mungu. Unasema kwamba kama Bwana ungehesabu makosa yetu, ni nani angeweza kusimama mbele yako? Lakini ushukuriwe, maana kwako kuna msamaha, ili kwamba uogopwe. Bwana, tunachukua nafasi hii tukija kwako. Sisi kama wanadamu tumepungukiwa, tumekuwa na uzito wa kuweza kusamehe, tumekuwa na ahadi nyingi za uzito inapofika ni kusamehe, na mara nyingi tumekuwa na sababu zote za kutosha kwamba hatuwezi kusamehe, lakini tumetambua kwamba hiyo ni tabia ya kibinadamu. Tabia yako ni kwamba unaweza ukasamehe, bali tunaweza tukasamehe. Naomba Bwana ukatupandie roho mpya, tupatie moyo mpya Bwana, roho ya nyama, kuvunjika na kuweza kusamehe bila mipaka, kwa kuwa ndiyo tabia yako. Nakushukuru Yesu, maana utatusaidia. Lengo letu ni kwamba hatimaye tukaweze kurithi mbingu, na tusipokuwa watu wa kusamehe tutaikosa mbingu, maana walio na uadui na hasira na vitu vinavyofanana na hiyo, hesabu yao ni katika moto wa kiberiti. Tunaomba tuepushe na hiyo, ili kwamba kama ilivyo ajenda yetu siku moja tuweze kurithi mbingu. Naomba Roho Mtakatifu atusaidie kuwa watu wa kusamehe, vyombo vya msamaha, ili kwamba katika hiyo kaweze kuirithi mbingu. Nina imani kwamba hii roho itafanya kazi maishani mwetu, nasi tutafikia viwango vyako kwa utukufu wa jina lako, na ni kwa Yesu Kristo para kuomba nikiamini. Amen. Amen. God bless you. Amen. Na pisha